Hebu nipe mrejesho. Kweli Suzi ameolewa?
Hivi wewe utaondoka lini nyumbani kwangu? Maana nakuona ushaanza kuwa mmiliki kuliko hata mimi mwenyewe mhusika.
Niambie kwanza James, imekuwaje? Kweli Suzi kaolewa?
Sitaki kuzungumzia hayo. Nielewe.
Acha kujifanya kama unajiweza. Hebu niambie, labda kuna kitu mimi nitakusaidia.
Ndiyo, ameolewa. Haya, umefurahi sasa? Umefurahi?
Sasa wewe unanikasirikia mimi ndio niliyomwozesha.
Na mbaya zaidi, ameolewa na bosi wake. Alikuwa na maana gani?
Bosi wake?
Nimeona mimi mwenyewe kwa macho yangu haya mawili haya wakiongozana kama kumbi kumbi.
Nakuvumilia sana mama, lakini unaanza kunichosha. Umekuja hapa nyumbani kwangu hata wiki bado, lakini naona kama vile umekaa mwaka mzima.
Unataka kunifukuza au?
Sikufukuzi mama, ila nataka tukae wote kwa amani humu ndani.
Basi kama unaona huwezi kukaa na mimi, mlango uko wazi. Sawa?
Siwezi kuondoka hapa, ni nyumbani kwangu mama.
Hawezi kukaa tu na njaa, lazima atatafuta sehemu ya kula. Nina uhakika nikimwonyesha njia hawezi kukataa, ataingia mtegoni. Hawezi kunikataa mtoto mzuri kama mimi.
Oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama.
Mimi ni mgonjwa na leo unanilaza na njaa kweli? Mimi
Sijakulaza na njaa mama. Kama unavyojua hali ya mkono wangu, siwezi hata kufanya kazi. Nimekuagizia chakula umekataa kula. Unataka mimi nifanye nini?
unataka nile chakula cha mama ntilie kama niko safarini? Chakula chenyewe ni kibovu, eh? Kweli mimi wakula matapu.
Makelele ya nini jamani? Nawasikia mpaka chumbani mama. Sio sawa kabisa.
Mke wako kashindwa kupika, kwa hiyo ameamua kwenda kutuchukulia chakula cha mama ntilie, eh? Ninavyokuambia kila siku kwamba mkeo hatufai, unaniona mimi mbaya kweli? Chakula cha mama ntilie, mwanamke kabisa aliokamilika, yale si mataputapu yale.
Mama, lakini si unaona kabisa kaumia mkono. Unataka apikaje?
Ameumia? Kwani amekatika mkono huyu, eh? Mkono umekatika? Mwanamke huwa haumwi na ni lazima apambane kuhudumia familia yake. Yaani wewe kidogo tu umekuwa mkono kama mlemavu.
Mama, sijui unataka nini mama. Mke wangu hawezi kupika akiwa anaumwa. Chakula kipo mama. Kula. Sio kutafuta sababu za kumgombeza Emi. Alafu sio kwamba anajifanya anaumwa mama. Hali wewe mwenyewe si unaiona? Si unaona mkono wake mama?
Kwa hiyo mimi naonekana mbaya tena, eh? Mie nile chakula cha mama ntilie. Hey.
Hapana. We sio mbaya mama. Mimi nachotaka tu uwe na utu. Na nadhani tushalizungumza hili.
Kwa hiyo mimi sina utu. Nakuuliza, mimi sina utu? Hivi wewe umelogwa na nini? Eh? Kwa hiyo unamwendekeza hicho kinyangalagata chako. Sasa sikiliza. Hata kama amekuweka sehemu gani, lakini nitakutoa kwa gharama yoyote. Hata kama ulifungiwa sijui kwenye nini, utatoka. Unakaa unamtetea mjinga huyu. Tanikondesha bure. Shazoea kula mimi.
Sasa Clara mwanangu, hesabu sio ya kukosa. Hesabu rahisi kabisa hii alafu unakosa jamani. Ah, unaniangusha. Kila siku nakufundisha hesabu hizi hizi lakini unarudia kosa kwa nini? Sasa tunafanya yote sawa? Alafu nakupa maswali unajibu yote. Tumeelewana? Aya, una vitu vitano. Ujumlisha na vitu vitano. Unapata vitu vingapi? Tuhesabu kwa pamoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Kwa hiyo jibu letu ni ngapi? 10. Aya, andika 10 sasa. Wow. Piga makofi. Good girl. Mwa, jamani mwanangu kakuwa mkubwa. Aya, sasa tunakuja hesabu ya pili. 10 utoe 5. Jibu lake ngapi? Una vitu 10, utoe vitu vitano. Tuhesabu vitu 10, tupunguze na vitu vitano. Tuhesabu vitu 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tutoe vitu vitano. 1, 2, 3, 4, 5. Tabakia na vitu vingapi? Hivi. Tuhesabu. 1, 2, 3, 4, 5. Kwa vitu vingapi?
5.
Kwa hapo jibu letu ngapi?
5.
Aya, andika 5. Hello. Umekosea namba. Tunaendelea tulipoishia. Kwa jibu letu pale ni ngapi?
5.
Aya, andika 5 hapo. Safi kabisa. Aya, tunaingia hesabu ya 3. 4 kujumlisha 2. Sawa sawa ngapi? Tuna vitu vinne tujumlishe vitu viwili.
Kwa nini usimsikilize?
Ni matapeli tu wa mume wangu. Achana nao. Kwa hiyo sasa tuendelee, binti yangu mzuri. Aya, andika jibu lako sasa hapo. 5. Safi kabisa. Tunaingia hesabu ya Ehe. Kwa hiyo sasa tunaendelea tulipoishia, si ndio? Aya. 4 jumlisha 2. Jibu lake ngapi? Tuna vitu vinne, tujumlishe vitu viwili. Tuhesabu. 1,
2,
3, 4, 5. Tujumlishe na vitu viwili.
1,
2. Kwa jumla zinakuwa ngapi? Tumeishia 5, 6, 7. Kwa jibu letu ngapi?
Saba. Andika saba.
Niambie ukweli. Mama huwa anakunyanyasa nikiwa sipo nyumbani eh?
Hapana.
Usiseme hapana mke wangu. Namjua sana mama yangu. Namjua vizuri mno. Na najua uhusiano wenu ulivyo baina yenu. Kama anakusumbua na kukosesha amani, niambie. Nitampigia simu dada Asma aje amchukue.
Hapana, usifanye hivyo. Hii ni nafasi ya mimi mama yako kufanya anipende. Ukisema umpeleke kwa wifi, mama yako atazidi kunichukia.
Kwa hiyo utaendelea kuvumilia manyanyaso yake?
Sio kama anazidisha, ni maneno ya hapa na pale tu. Mimi nina uhakika nikikaa naye kwa muda ambao bado yuko hapa, uhusiano wetu utakuwa mzuri kidogo.
Mke wangu, mimi sitaki unyanyasike nyumbani kwako ujue.
Na mimi sitaki ugombane na mama yako. Tulikubaliana kwa muda wa wiki 2 na mimi nitavumilia. Acha nitimize hiyo ahadi. Akiondoka mambo atakuwa sawa tu kama mwanzo.
Sawa.
Umezipata wapi James? Kwa maana kati naondoka hapa ulikuwa kabwela tu. Na mpaka sasa unashinda tu nyumbani. Unaondoka kwa masaa tu na kurudi.
Bwana, wewe usitaki kujua. Ila wewe jua tu mimi nazo hela za kumweka Suzi mjini. Kwanza uone madini yani nimevaa. Yote ya madini haya. Dhahabu hiyo.
Sawa, tuseme unazo. Lakini sidhani kama zinaweza zikafanana za bosi wake Suzi. Au tuseme mume wake. Haonekani kama anaongea uongo. Lakini amezipata wapi pesa zote zile?
Asubuhi Shem.
Salama tu shemeji. Umeamkaje?
Salama.
Asante sana mke wangu. Shem, mbaki salama eh?
Sawa Shem. Sawa. Kaka anasafiri?
Hapana. Kwa nini umesema hivyo?
Kwa namna unavyomwaga.
Hapana bwana. Sema na kikao tu muhimu kazini.
Anajishughulisha sana. Ndio maana ana maisha mazuri namna hii.
Rebeka mdogo wangu, yaani unavyoongea ni kama sijui tunaishi humu ndani jamani.
Mwenzangu, kwa maisha hapa Bongo, ukajenga nyumba nzuri kama hii, ukala, ukavaa, ukalala vizuri, maisha yote umeyapatia, tena anapaswa kutembea kifua mbele.
Ah, wewe tena. Baadaye bwana.
Amefanya nini kustahili maisha kama haya? Watu tumehangaika na tujapata chochote kile.
Suzi! Suzi!
Jua likizama.
Wewe umefuata nini hapa?
Nifanyaje sasa? Simu zangu upokei, message zangu ujibu. Nimeona nikufuate.
Mama, tungeondoka mama, tutachelewa.
Yaani katika siku zote leo ndo nimeamka sijiwezi kabisa, yaani niko vibaya. Unaona imekaza kama nimefungwa nati, siwezi hata kunyanyuka.
Sasa mama, si ndio vizuri hapo hivi unaenda kutibiwa kabisa moja kwa moja hospitali.
Mama, leo mimi si cancel appointment. Naomba usimame tuondoke mamangu. Mama.
Natembeaje sasa?
Tumekuandalia bajaji iko hapa.
Pole mama, jikaze. Tuondoke.
Subiri sasa.
Mama.
Ungenitafutia gongo. Hivi nikisema nauma miguu.
Pole mama, sisi tunaenda hospitali. Panda bajaji mama.
Hivi James, kwa nini unanifanyia hivi lakini? Eh? Mimi na wewe tumeshaachana. Tumeshaachana kitambo tu. Kwa nini ushaachana na maisha yangu? Ona. Sasa hivi umeanza kunipa vitu vya ajabu ajabu kwenye simu na kunifuatafuata mpaka kazini kwangu. Unataka nini James? Unataka roho yangu? Eh? Hebu niambie unataka nini sasa babangu? Hebu niambie.
Ni kwa sababu nimejua rangi zako halisi Suzi. Siku zote hizi ulikuwa unajifanya mtakatifu, kumbe ni wale wale tu. Huna lolote.
Unazungumzia nini wewe?
Acha kunifanya mimi mjinga tena. Kumbe siku zote hizi lengo lako wewe lilikuwa kuwa na bosi wako tu. Kwa hiyo mimi ulikuwa unanichezea alafu umeniacha. Na ulipopata nafasi ulitumia ugomvi wetu sisi kama kigezo na kwenda kuangukia mikononi mwa bosi wako.
Wewe kama hutaongea nikakuelewa, naomba utoke hapa.
Suzi, hebu rudi hapa. Suzi, taarifa zako ninazo. Tena ninazo full package. Uniambie kitu wewe. Utaniambia nini? Najua ulikuwa unampenda bosi wako kwa kitambo kirefu sana. Tena kabla hata hujawa na mimi. Najua hilo.
Hivi unazungumzia nini wewe? Nani kakwambia huo upuuzi?
Sweet.
Oh, ni Sweet eh? Kumbe ni Sweet ndio aliyekwambia huo upuuzi, si ndio? Naona ametoka jela na mmeungana kwenye kikundi chenu cha kuharibu maisha ya watu. Na sasa ndoa yangu ndio mmeona kama target yenu, si ndio?
Wewe ndio umenidanganya mimi Suzi na kuniacha mimi na kwenda kwa huyo bosi wako. Sasa nasema hivi, kama ulikuwa na mazoea ya kuwa na vibwana uchwala huko mtaani na ukiamua muda wote kuviacha unaviacha, ni hao hao, sio mimi James Master Plan. Mimi siachiki kirahisi Suzi. Na ukitaka kuniacha mimi, nenda ukafe alafu uje uniache. Kwa hiyo sasa nakwambia hivi, umetangaza vita rasmi na mimi na huyo mvulana wako.
Nisikilize James. Mimi na wewe tumeshaachana. Naomba uachane na maisha yangu. Na nakuonya, acha kunifuatilia fuatilia hivi. Na ukiendelea James, I swear sitakuacha mzima. Na nakutuma sasa. Nenda kwa huyo mwenda wazimu mwenzako huyo Sweet na ukamwambie achaneni na ndoa yangu.
Suzi, Suzi.
Biashara ya wakala ndio biashara pekee ambayo Kevin anafanya.
Si nilikwambia tuna duka?
Oh, nilisahau. Si unajua tena mambo mengi. Sasa nani yupo dukani?
Tumemwajiri mtu anauza.
Si unajua tena maisha kijijini kulivyo. Kwa hiyo niliwaza ukijifungua salama na ukakaa sawa, nitafute kazi huku huku nijikimu. Na pia nikawaza ningepata kazi ofisini kwa Kevin.
Hakuna shida, muda bado upo. Nitaongea na Kevi kama kuna nafasi, kwani tusikupe. Lakini kama hamna nafasi, kuna watu wengine nafahamiana nao, atakuunganishia.
Nitafurahi sana, ila nitafurahi zaidi nikifanya kazi kwenye kampuni yenu.
Usijali, muda utaongea.
Yaani mambo yanabadilika sana. Unaongea kama Madam Boss vile. Na inavyoonekana Utaendelea kushine Madam Boss. Umepata mwanaume mwenye pesa zake.
Hakuna kitu kama hicho. Maisha yanatakiwa uhangaike. Ukisema ukae tu, hakuna kitu ambacho kinakuja hivi hivi. Kivi amehangaika sana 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 mpaka kupata hivi vitu vyote. Na nachoomba kwa Mungu azidi kupata vingi vingi zaidi na zaidi. Aendelee mbele.
Yeah. Azidi kubarikiwa.
Amina.
Naona upo na jirani yako.
Ndiyo, alikuwa maeneo ya hapa. Akaona aje kunisalimia.
Habari za asubuhi jirani. Naitwa Jack, ni mume wake na Suzi.
Naitwa James, ni jirani yake na Suzi. Nashukuru kwa kufahamu. Maana Suzi alihama haraka sana. Hakutaka hata tule pilau lake la harusi.
Jack, una kikao mume wangu. Tunachelewa, tuondoke.
Haya bwana jirani, uwe na siku njema eh.
Oh, kwa hiyo mimi jirani. Okay, sawa. Jirani. Mimi jirani. Aha, jirani. Sawa, jirani. Jirani.
Okay.
Vipi dokta? Mama yangu ana tatizo gani?
Anaonekana hana tatizo lolote lile.
Unamaanisha nini kusema ana tatizo lolote lile?
Vipimo vinaonyesha hana tatizo lolote. Labda kutokana na umri uliokuwa nao ndio maana mifupa inauma. Lakini na kama unaona hauriziki, nitaelekeza kwa daktari mwingine. Lakini naamini majibu yatakuwa haya haya tu.
Ndiyo daktari. Mwili wangu wote unaniuma. Humu kwenye mifupa, humu kwenye vigingi. Tumbo lote linaniuma.
Hakuna haja dokta. Asante sana. Mama, tuondoke.
Sasa
Tuondoke.
Eh, oh, oh, ha, yeah, yeah, ha, yeah, yeah, ha, yeah. Jua likizama, nyota huangaza, kwako nimekwama, maana niwe wa kuniliwaza. Jua likizama, nyota